Wakaniona mimi sina kitu Yawe, kwa wema wako Yesu umeniinua kutoka mavumbini Bwana we, nikuitapo Bwana wewe unashuka. Hakika waliniona mimi sifai, tena sifai kitu. Walinitenga sana ndugu, wakiniona mimi nimepotea Bwana. Hakika wewe Yesu leo umeniheshimisha Baba. Nikuitapo Yesu wewe unashuka. Haleluya Bwana. Hakuna mwingine kama wewe, wewe Yesu. Ninakuinua jina lako Yawe, Yawe. Ni wewe unaweza Bwana. Hakuna kama wewe Yesu. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Hakika Bwana tunakuabudu Jehova. Ni wewe Mungu unayeweza Yesu. Ni wewe Mungu unayetosha Jehova. Hakika Bwana tukuitapo Yesu.
Asubuhi ya leo bila kuchelewa, tuna somo linasema ondoka hapo ulipo. Ondoka hapo ulipo. Somo linasema ondoka hapo ulipo. Kuna wakati umejiona umefika. Kuna wakati umeona viwango vyako kwamba viko juu. Kuna wakati umeiona huduma ni ya kawaida. Kuna wakati uimbaji wako unauona ni wa kawaida. Lakini asubuhi ya leo neno linasema ondoka hapo ulipo. Haleluya. Mimi sijui ni mahali gani umefika ukakwama ukazoea. Mimi sijui ni mahali gani ambapo umefika umeona kwamba uko sahihi. Mimi sijui, lakini neno la asubuhi ya leo linasema ondoka hapo ulipo. Ina maana neno ondoka bado hujafika mwisho. Haleluya. Neno ondoka bado hujafika mwisho. Ingekuwa neno linasema ukae, ningekwambia kaa hapo hapo umemaliza kazi. Lakini neno linasema ondoka hapo ulipo, ina maana ya kwamba bado hujafika mwisho. Haleluya. Wangapi wanataka kuondoka hapo walipo? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu msomaji mmoja nisomee Isaya sura ile ya 60 mstari wa kwanza. Soma na Mungu akubariki.
Ondoka uangaze.
Soma kwa sauti.
Ondoka uangaze.
Ondoka uangaze.
Kwa kuwa nuru yako imekuja.
Kwa kuwa nuru yako imekuja.
Na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Maana tazama.
Maana tazama, Giza litaifunika dunia.
Giza litaifunika dunia. Giza kuu litazifunika kabila za watu.
Na giza kuu litalifunika kabila za watu.
Bali Bwana atakuzukia wewe.
Bali Bwana atakuzukia wewe.
Na utukufu wake utaonekana juu yako.
Na utukufu wake utaonekana juu yako.
Mstari wa 3. Na mataifa wataijilia nuru yako.
Na mataifa wataijilia nuru yako.
Na wafalme kujia mwanga wako.
Na wafalme kuijilia mwanga wa kuzuka.
Inua macho yako utazame pande zote.
Inua macho yako utazame pande zote.
Wote wanakusanyana wanakujia wewe.
Wote wanakusanyana wanakujia wewe.
Wana wako watakuja kutoka mbali,
Wana wako watakuja kutoka mbali,
na binti zako watabebwa nyongani.
Na binti zako watabebwa nyongani.
Ndipo utakapoona na kuitwa nuru,
Ndipo utakapoona ukaitwa nuru,
na moyo wako utatetemeka na kukunjuka,
na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukuijia.
kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia. Utajiri wa mataifa utakuasiria.
Utajiri wa mataifa utakuasiria.
Mstari wa 6, wingi wa ngamia utakufunika.
Wingi wa ngamia utakufunika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno ondoka linaashiria hapo ulipo bado hujafika mwisho. Kwenye ile huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako bado hujafika mwisho. Kwenye kazi, kwenye biashara ambayo unayo bado hujafika mwisho. Haleluya.
Amen.
Upo wakati ambao mwanadamu hasa aliyeokoka anaona kabisa kwamba mimi hapa nimefika. Wakati amejua kuomba anajua mimi nimefika. Wakati akijua kuhubiri anajua mimi nimefika. Kumbe bado tunaambiwa tuondoke, twende tukaangaze. Hiyo nuru ya Bwana itakapotuijia, mataifa wote watangaziwa nuru kupitia sisi.
Amen.
Sijui kama naeleweka.
Amen.
Sijui kama naeleweka.
Amen.
Usikae kama mtazamaji, bali kaa kama mhubiri hapo ulipo. Haleluya.
Amen.
Sikia nikwambie, upo wakati ambao unatakiwa kukumbuka ya kwamba Yesu amekutoa wapi, ya kwamba kabla hujaokoka ulikuwa katika fasheni gani, na ulipookoka uko wapi kwa sasa. Haleluya. Lakini wanadamu wamekuwa ni watu wa kusahau wema wa Mungu. Haleluya. Nadhani kama watu tulioko hapa tusingepokea uokovu, wote tungekuwa vikongwe mahali hapa. Uongo. Kuna watu wamekuja na sura zimechoka mahali hapa. Kuna watu wamekuja wamechoka kabisa, lakini walipokutana na nuru, walipokutana na mwanga, nuru ikawaangazia, giza likaondoka, mwanga wa Yesu Kristo ukapenya ndani mwao, ndipo wakaonekana nao ni watu. Haleluya.
Amen. Amen.
Sikia nikwambie, hakuna kitu ambacho utafanya na mbingu zikasirike kama kumzoea Mungu, kama kuzoea pale ulipo, ya kwamba mimi nimetosheka, ya kwamba mimi hapa nilipo nimeridhika. Hapana. Watu wengi wamejua ya kwamba dhambi ni uzinzi, ya kwamba dhambi ni uasherati, ya kwamba dhambi ni umbea, ya kwamba dhambi ni usengenyaji. Hapana. Dhambi yoyote unayoifanya kinyume na mapenzi ya Mungu ni dhambi. Makubaliano yako na Mungu ni yapi? Makubaliano ya kanisa na wewe ni yapi? Usije ukajidanganya kwamba wewe utendi dhambi. Kwa hiyo usikalili kwamba kwa sababu uliniona mimi mwinjilisti niko kwenye chocho nimewekwa kwenye 18 ukajua ndo dhambi peke yake. Hata wewe ambao hudhurii ibada una dhambi. Hata wewe ambaye ni msengenyaji kosa. Kwa hiyo tutambue ya kwamba bado neno linatukumbusha tuondoke. Hicho kitu ulichokikalia unatakiwa utoke, na sijui ni kiti cha namna gani.
Amen.
Huo umasikini, hayo mawazo, umeishiwa hata ufahamu wa kuwaza, huo wote ni umasikini, unatakiwa kuondoka. Lakini ni jinsi gani utakavyoondoka? Lazima utafute uso wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Nimekuambia hapo mwanzo, pole kwa sababu ulijiunga na chama cha wapambanaji. Haleluya.
Amen.
Watu waliookoka ni wapambanaji. Unapoona manabii wameshinda, unapoona maaskofu wameshinda, unapoona wachungaji wameshinda, ujue wameingia kwenye chama cha wapambanaji na wamekubali.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikia nikwambie, uko hapo kwa sababu hujui unakokwenda.
Nasema hivi, uko hapo kwa sababu hujui unakokwenda. Mbele yako kuna matokeo, mbele yako kuna baraka, mbele yako hakuna giza, lakini hapo hujatoka kwa sababu hujui unakokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Chapia Bwana Yesu makofi kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Nisikilize nikwambie, ukijua ni wapi ulikotoka na unatakiwa kwenda wapi, lazima utamtafuta Mungu kwa viwango vya juu. Lazima utamtafuta Mungu kwa maombi, lazima utamtafuta Mungu kwa sadaka, lazima utamtafuta Mungu kwa matoleo makubwa. Haleluya. Sikia nikwambie, Mungu siku zote azoeleki. Mungu siku zote azoeleki na ana mazoea na mtu. Unaweza ukawa unapambana kutafuta, unafanya hiki kinakataa, unafanya hiki kinakataa, kumbe sio mpango wa Mungu. Mungu anataka kwanza umkimbilie kwanza yeye, umkamate yeye, umeze nguvu yake ili aweze kukufunulia vilivyo sirini. Kuna watu hapa, sikia nikwambie, kama utakuwa unapambana kutumia mwili kwa sababu uliokoka, ukasema Bwana ni mwokozi wa maisha yako, ukaacha kuichukua ile nguvu ya Mungu na kuimeza ndani mwako, ukatembea nayo, bado utafanya kazi bure. Haleluya. Utakuwa unasikia watu wanashuhudia matendo ya Mungu ni makubwa, nilikuwa niko hivi, sasa niko hivi, nimeinuliwa, nimepandisha cheo. Wewe uko pale pale. Mwambie mwenzako atoke kwenye kiti alichokikalia. Kuna watu ambao Mungu aliwakusudia. Kuna watu Mungu akiwatazama anaona viwango walivyonavyo sio viwango vyao. Maisha walionao sio maisha wanatakiwa kuishi. Huduma walionao sio huduma yao, lakini ni kwa sababu bado hawajajua waanzie wapi. Neno ondoka likuondoe kwenye hiyo madhabahu iliyokukalia. Neno ondoka likuondoe kwenye umasikini. Neno ondoka likuondoe kwenye mateso. Neno ondoka likuondoe kwenye mizigo. Neno ondoka likuondoe kwenye mahangaiko. Haleluya. Ondoka, nenda kaangaze. Nuru itakapokuijia, wale mataifa watakufuata wewe. Kumbe nimejifunza kitu ya kwamba kupitia mimi nuru ikiwa imeangaza ndani mwangu, kuna mataifa wako nyuma yangu wakinifuata kumtafuta Yesu, wakiutafuta ukuu wa Mungu kupitia nuru iliyoko ndani mwangu. Haleluya. Sikia nikwambie, kuna watu wameumbwa wana viwango vikubwa sana. Jicho la Mungu linaona, jicho la Mungu linatazama. Ngoja nikwambie, njoo kaka uliyevaa miwani, njoo, inua mikono juu. Huyu kaka kwa kumuona amependeza, eh? Sikapendeza? Amependeza, eh? Pamoja na kupendeza, anayo maswali mengi. Kuna hatua ambazo anataka kufika, lakini kuna nguvu inayomvuta huko nyuma. Kuna vitu vinakataa, anajitahidi lakini kuna vitu vinakataa. Utakubaliana na mimi? Utakubaliana na mimi? Hivyo ulivyo sio viwango vyako. Hivyo ulivyo sio viwango vyako. Uko na viwango vikubwa katika ulimwengu wa roho. Bwana anasema una viwango vikubwa ambavyo ni vikubwa kama unaonaga watu wengine wakubwa, lakini bado kuna nguvu inakuvuta choko. Ukitaka kutoka inakataa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukimtazama unamtazama angekuwa nani katika ulimwengu huu? Mwangalie, tugeuka uangalie. Angekuwa bosi, angekuwa mbunge, angekuwa diwani. Jehova, sema na mtumishi wako Yesu. Sitasema mengi, geuka kwangu. Sitazungumza mengi.
Mengi tutazungumza baadaye, lakini kumbuka jicho la Bwana leo limekuona. Hivi viwango ulivyo navyo sio vya kwako, maisha unayoishi sio ya kwako, ulivyo wewe sivyo ulivyo ambavyo Mungu anatarajia. Unahitaji kumwambia Mungu akupandishe viwango tena tena vya juu, sio vidogo. Kuna mtu amekalia kiti chako cha mafanikio, amekikalia. Bwana Yesu asifiwe. Sikujui unijui, lakini message ya Bwana imekufikia. Kwa hiyo pandisha viwango vya imani. Na utavipandishaje hivyo viwango? Ni kumtafuta Mungu usiku na mchana. Usichoke. Neno la Mungu linasema ondoka. Ni kweli yawezekana una viwango, ni kweli unajua kusoma neno, ni kweli unajua kuhubiri, lakini kuna viwango ambavyo Bwana anataka akupeleke. Utanitafuta baadaye. Chapia Roho Mtakatifu makofi. Sikia nikwambie, Mungu akiwa amekuchagua lazima anajua kabisa viwango vyako vitakuwa hivi. Tumechelewa kwa sababu huku nyuma kuna roho ambazo zimetuvuta, tukitaka kutoka zinakataa, tukitaka kupiga hatua zinakataa, zinaturudisha nyuma. Lakini ni jinsi gani ya kushinda? Jinsi ya kushinda ni kumtafuta Mungu kwa nguvu zote. Maana anasema ombeni. Kama uombi unategemea nini? Kama umuiti Bwana unategemea nini? Kama uzulii bado unategemea nini? Neno la Jumatano na Ijumaa nani kalisikia? Waliokuwepo. Ufunguo wako wa siku ni upi? Ufunguo wako wa usiku ni upi? Lazima ujue kutembea na funguo ambazo zina baraka ndani mwake. Acha kusikiliza maneno ya watu, acha kufuata mtu yoyote, hata kama ni rafiki yako, mwambie nipishe, mimi nataka kufika kwenye baraka zangu, uondoke kwenye maisha yangu, mimi nisonge mbele. Haleluya, haleluya. Sikia nikwambie, unajua ukiwa umeokoka na unaijua kweli, lazima ujue kukaa na watu gani ambao unatakiwa kutembea nao. Nikwambie kabisa, ukitembea na mtu wa maneno utakuwa mtu mwenye maneno, lakini ukitembea na mtu mwenye neno utakuwa ni mtu wa neno. Haleluya. Sikia nikwambie, lazima utafute mabadiliko ya kwako na Mungu ili kutengeneza mazingira ya wokovu, ili utakapokuwa ukiwa nuru, watu wale wa mataifa uweze kuwasaidia katika hiyo nuru ya kwako. Kuna watu mnafanya kazi na watu ambao hawajaokoka. Kuna watu mnafanya kazi na watu wa mataifa, lakini ni jinsi gani huyo mtu atakufuata? Akikutazama matendo, akikutazama kinywani mwako, kitu gani kinatoka kwenye kinywa chako? Na ili aweze kukufuata lazima angalie matendo. Wakati ulipookoka kuna watu walikufuata nyuma, lakini baada ya siku wakuona wanarudi kinyume kinyume. Nani anajua kale kamdudu kanaingiaga kwenye mchanga kale? Unajua, ngoja nikwambie, safari ya wokovu ni nzuri sana, na ukimjua Mungu kuna faida wala sio hasara. Sikia nikwambie, kwa sisi tuliyoyapitia kule tunajua kwamba ikatokea leo mwinjilisti nikakisaliti chama cha Yesu Kristo nikarudi kule kuzimu, mnipe tu mwezi mmoja, nimeisha, nimeisha. Maana jinsi nilipotamka kwamba nimeokoka na ninampenda Yesu akawa mwokozi wa maisha yangu, nilitangaza vita kuzimu. Kwa hiyo nitakaposema kwamba mimi naasi narudi duniani, sio kipondo hicho, nitasagika tiki tiki. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hata nikwambie, ukiwa umekuja kwa ajili ya kumtafuta Mungu, jifunze kuangalia wewe kwanza mwenyewe. Jifunze kutazama wewe umekuja kufanya nini. Lakini kama utakuja kanisani kwa kuangalia kwamba mchezaji huyu, mwimbaji anacheza hivi, anaruka hivi, kila mmoja ana upako wake. Haleluya. Kila mmoja ana upako wake ambao akiutumia anasikia wingu la Bwana linashuka, ambao akicheza anasikia wingu linashuka, akicheza anasikia vitu vimekatika, anasikia magonjwa yanapona. Lakini wewe ukikaa kumtazama unapoteza muda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie baraka za Mungu zipo. Sema zipo.
Lakini ni wewe mwenyewe tu unachelewa. Sema unachelewa. Unachelewa kuzitafuta. Unapokuwa ni mkaidi, hutaki kusikiliza sauti ya Mungu, unachelewa. Inawezekana siku ambayo umekataa kuja ndio ilikuwa siku ya muujiza wako. Waliokuwepo Ijumaa na Jumatano wameona Mungu alivyokuwa akifanya. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atuhurumie. Amen. Simama kwa miguu yako. Kuna watu wanataka kuondoka kwenye maisha walionayo. Kuna watu wanataka kutoka kwenye maisha. Yaani imekuwa ni changamoto, imekuwa ni mzigo kwako, imekuwa ni maswali. Familia zina shida, ndoa zina shida, ndani hakuna raha. Kuna watu wanataka kutoka, kuna watu wana watoto mahali hapa, lakini watoto wamekuwa ni moto ndani ya nyumba. Kuna watu wana mabinti, mabinti wamegeuka kuwa mimba ndani ya nyumba. Fikiria mama, umebeba mimba mwezi mmoja mpaka miezi 9, lakini mtoto umemlea, anafikia wakati wa matumaini, mtoto anaanza kufanya yasiyo sahihi. Unasikia nini hapo? Uchungu wa mara nyingine tena. Kwa hiyo inawezekana wewe hauna mzigo, lakini kuna mama ambaye analia kwa ajili ya mtoto wake, kuna kijana analia kwa ajili ya huduma yake, kuna binti analia kwa ajili anahitaji mchumba. Wewe kama hauna mzigo, wengine wana mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Muda huu tutautumia katika maombi. Kuna watu Mungu anataka wafungue siku ya leo. Anasema ondoka hapo ulipo, bado hujafika. Kwenye viwango vya uimbaji bado hujafika. Kwenye viwango vya mahubiri bado hujafika. Kwenye karama za uponyaji bado hujafika. Mahudhurio yako ya ibada bado hujafika. Kwenye utoaji wako bado hujafika. Vikundi na biashara bado hujafika. Bwana anasema ondoka hapo ulipo, anza kuangaza, nuru ikuangazie. Haleluya Yesu. Wewe ni mtakatifu Bwana.
Bwana, niguse.
Inua mikono yako juu.
Bwana, niguse Bwana, niguse
Sikiliza kabisa huo wimbo, na wewe mwambie Bwana akuguse asubuhi ya leo.
Bwana, niguse
Anataka akuguse.
Bwana,
Bwana akuguse.
niguse Bwana Yesu. Niguse Bwana Yesu, niguse Bwana Yesu, niguse Bwana Yesu,
Mwambie Bwana akuguse asubuhi ya leo na mchana wa leo. Mwambie Bwana aguse maisha yako.
niguse Bwana Yesu.
Usinyamaze, paza sauti. Hiyo ni roho ya kuzuia kufikia viwango. Usinyamaze, paza sauti. Kuna mizimu inakataa usiombe. Hiyo ni roho inakuzuia. Paza sauti, mwambie Bwana leo. Usinyamaze kabisa. Endelea kumwita Bwana. Ukisikia kuruka ruka tu, ukisikia kukimbia kimbia, ukisikia makofi piga, ukisikia kupiga kelele piga. Yesu yuko mahali hapa. Asubuhi ya leo anataka kufanya muujiza na muujiza wako siku ya leo.